Kaka.
Mbona umechelewa sana?
Eh?
Mbona umechelewa sana?
Nilikuwa kupeleka hela benki.
Kama nilivyokuagiza.
Eh, nimeshapeleka tayari.
Sijapata risiti hapa.
Haja kutumia message.
Eh, message hamna kwenye simu hapa.
Atakuwa message hana yule mtu.
Kwani wewe umempa nani? Nimekutuma uende benki ukapeleke pesa benki ili niweze kupata meseji pamoja na risiti. Ziko wapi?
Risiti hajanipa. Mimi nimefika pale nikamwambia hela nimeleta hizi, ameniagiza kaka. Yeye akasema asante, mzigo umeshafika.
Umempa nani?
Niliwakuta watu wengi wamekaa pale, wengine wamesimama, wengine walikuwa wanashangaa shangaa video, nikampatia mmoja wao.
Kuna sehemu moja inaitwa reception, yani mapokezi kwa Kiswahili. Baada ya hapo unaenda pale unasainisha kila kitu, ndio pesa zako unatunziwa. Sasa wewe umemkuta mtu tu amesimama amedeki, unampatia hizo hela.
Alikuwa deki, alikuwa amekaa.
Alikuwa amekaa tu.
Eh, alikuwa amekaa, mimi nikampatia hela.
Kama hujampa mlinzi.
Wewe ulisema upeleke hela benki, ukishapeleka hela benki basi. Sasa wewe ukuniambia kama kuna utaratibu wa kusaini, sijui kuandika karatasi ujaze ndio mpelekee counter, ukuniambia wewe ulisema peleka hela benki.
Sasa tumeibiwa.
Sio tumeibiwa, wewe ndio utakuwa umeibiwa, mimi sijaibiwa, mimi nimemwachia hela yule mdada.
Ah, tukamfuate sasa huyo dada. Tukamfuate huyo dada sasa.
Sasa wewe utakuwa hujanielewa mimi. Wewe utakuwa hujanielewa mimi. Nimempa mdada yule alikuwa amekaa pale. Kwani message hajakutumia?
Sijaona mimi message kwenye simu yangu hapa.
Atakuwa hana message yule au atakutumia baadaye.
Ulimpa nani hizo pesa?
Mimi hela pale nimempa, kuna watu walikuwa wamekaa, wengine wamesimama, nikampatia mmoja wao aliyokuwa amekaa, akasema mzigo wako umeshafika, wewe nenda tu nyumbani.